Message.
Suala yafaa kumwacha mke kwa text message? Jawabu haifai, kwa sababu hukumuoa kwa text message. Uko alioa kwa text message hapa? Wajua, mimi narudia pale pale, ways come around. Ewa, wewe ulioa kwa text message? Kuna aliolewa kwa text message hapo? Wanawake wauliza nyinyi, kuna waliolewa kwa ujumbe? Kwa hiyo huachiki kwa ujumbe. Ehe, suala liko hapa. Sasa mtu akitumiwa message nimekuacha, ndo maana yake inamaanisha nini? Ni kama mtu akikutumia message nimekuoa, ndo imekuwa nini? Si utamuuliza mbona wewe mtumia message hii? Si utamuuliza? Na mtu amekutumia message nimekuata, muulize hii message umekusudia nini? Akwambie hii message lengo lake kwamba ni hiyo nimekusudia. Sasa wewe utakuwa hukuachika kwa message, umeachika kwa nini? Mdomo wake baada ya maelezo. Lakini sio umeinuka asubuhi umeona message, kuanzia leo message hiyo yasema kuanzia leo wewe si mke wangu tena. Una nini? Mmetumia message mmeatwa. Hujaatika wewe mwanamke. Hakuna talaka ya maandishi. Talaka ni ya nini? Mdomo. Maandishi ni kuthibitisha yalozungumzwa, ila kwa mtu ambaye kwamba hazungumzi, yeye kawaida hufanya nini? Huandika. Akitaka kitu mpaka kuandikie, hajui kuzungumza. Yule masala mbali, yule ulimi wake ni nini? Ni mkono. Lakini wewe ulimi wako ni mkono, ni nini? Ni lazima talaka yoyote. Wajua mimi naweza saa nyingine kutaka kumjaribu mke wangu, anipenda au hanipende, nikamtumia message tu, kuanzia leo wewe si mke wangu, nimekuata. Nikisikia message, hey, alhamdulillah, si haba, faraja imekuya. Hapa hapafai kujaribiwa kumbe. Mtu anaweza akakutest tu, ni testing amekufanyia, nitakujua. Lakini akisikia mke akapigwa simu, salamu alaykum Sheikh Izzuddin, naam salam, nini mke wako amepelekwa hospitali, nini pressure iko juu. Hii ni ile message niliyomtumia. Sema subhanallah, kosa gani mke wangu, samahani, nimejaribiwa. Mke mume wangu, tusijaribiane hapo. Lakini kuna wanawake wengine, wewe ukimwambia nimekuata talaka 1.5, kwambia ungezitimiza zikawa 3. Ha? Umejua wewe uko mahala gani. Lakini mwanamke, msihukumu talaka kupitia message direct. Message ni mjaradi wa kutaka wewe kujua, je, mume wangu umenitumia message, lengo na madhumuni ni nini kwa hii ni message ulioituma? Anapokwambia nimekusudia hayo hayo niliyoyaeleza, hapo tutakwambia wewe umeachika kupitia maelezo yake, kupitia nini? Mdomo. Kama kuolewa huolewi kwa message, na kuachwa huachwi kupitia message. Tumefahamiana vizuri? Suala, amekutumia mtu amemwambia mkewe nimekuacha talaka 3. Sikiza uzuri. Nimekuacha talaka 3 ni ngapi? Akikutumia M-Pesa 3000 ni ngapi? Khalas, 3 ni 3. Wewe mtu akikutumia M-Pesa, ni huku kwenu hutumia nani? Sisi kule kwetu ni M-Pesa. Almuhimu, lakini mwaijua M-Pesa. Manake ima wa Tanzania au wa Kenya au wa Unguja. Ya ndio huko Tanzania. Kuna Voda Pesa, sijui Tigo Pesa. Akakutumia 3000 wa ni ngapi? Au huwa ni moja? Kwa nini talaka 3 muifanye moja? Jamani, tusimteze shere Mungu. Sema tatu la yahi, umeambiwa jamani ni hisabu anza ngapi? Uliposema 3 ulikusudia nini? Au kuna wakati 3 fanana na moja? Na ukitaka kujua kwamba 3 na 1 ni tofauti, wakati daktari amekupa msaada kwambia tumia moja mara 3, wewe kula 3 mara 1 ndio utajua. Kama unataka kujua kwamba 3 na 1 ni tofauti, moja moja mara 3 na 3 mara yani 1 mara 3 ni ngapi? Na 3 mara 1? Lakini zina tofauti, si kila mahala ni 3. Ukiambiwa moja moja mara 3, umepewa msaada ule moja moja mara 3, wewe ukasema na 3 mara 1 ni hiyo hiyo hesabu, ukatukua msaada mara 3, utakwenda mwingine utakwenda kuharia kaburini. Sasa wewe mwacha mke wako 3, kisha usema Sheikh, Lakini tatu si moja. Ilitoka wapi tatu ni moja? Ushawahi kwenda supermarket wewe ukaambiwa 1 pound ukatoa 3 pound? Sema tatu ni yoyo, bora nia tu. We nipe mimi 300 kisha nia yako tia moja. Mbona hutoi hivyo? Yaani nia ya 100 kuifanya 300 haiwezekani, na 300 kuifanya 100 haiwezekani. Tusitezane shere.
Swali la mwisho Sheikh, muda umeisha.
Naam.
Swali la mwisho limeulizwa, je, yafaa mwanamke kufanya kazi ya kea kumwangalia mwanaume, na vile vile wanaume vile vile kufanya kea kuangalia wanawake?
Naam. Kuna kufanya kea, kuna kufanya nanasi. Hivi vitu viwili lazima tufanye nini? Tofautishe. Kwa sababu nas kazi yake iwafanya wapi? Hospitali. Na hakuna enda hospitali ila kwa ajili ya dharura. Tusemeni wazi, hospitali hakuna mtu hospitali amekuja kusafishwa tu natoka kukidhi haja. Huko hospitali anayekwenda huyuenda kwa ajili ya nini? Dharura. Chupa. Hospitali mtu anaenda kwa ajili ya dharura. Tumekubaliana mwanzo hapa? Sasa saa nyingine maskini manasi upambana na mitihani hayo. Mtie mtu pira la mikoyo, umsafishe mtu, saa nyingine uwetiwe mtu miskini huharizana tu, wewe saa zote nkumsafisha. Hii masala mbali. Lakini la, umetewa kizere, we mwanamke umetewa kizere cha kike, cha kiume, ukisimamie mara chataka kupunguzwa nyewe sehemu hini, mara chataka kusafishwa sehemu hini, haifai. Haifai. Hakuna masala kwamba ni mzee. Hata mzee lakini bado ni binadamu. Waarabu Imam Shafi aliulizwa vipi kuamiliana na, tena hakuulizwa kumsafisha, kumshumu, kumbusu mwanamke mtu mzima, akasema likulli saqit laqit. Waweza kuwa wewe umeona mtu mzima lakini hukumizia mate. Kizere hakina meno lakini hukumizia wewe mate. Wewe usema hichi mimi kifungua nacho cheni nitakimbia. Yeye usema kijana kinikubali siku moja mambo poa. Haifai. Narudia tena, manasi hukumu yake ni mbali, lakini wale wa majumbani wende tu wewe kazi ukajisafisha. Nena, na dini jamanini haiko mimi simtamani. Dini haiangalii wewe ni tamani au wewe hunitamani, mimi ni choice yako au wewe si choice yako. Yaangalia wewe mwanamume na huyu nani. Khalas, kama mwanamume kwa mwanamume sawa, mwanamke kwa mwanamke haina tatizo, lakini mwanamume yani wakitofautiana jenda haifai. Tumefahamu hapa? Na tuweni wa kweli na dini yetu. Wallahi, mtu akiacha jambo kwa ajili ya Mungu, Mungu humlipa mazuri zaidi. Wallahi alazim, ukiacha jambo kwamba hili mmeliacha kwamba Mungu halipendi, Mungu hukulipa zuri zaidi. Lakini sisi tamaa hutupeleka ukawa huoni husikii. Tumcheni Mwenyezi Mungu na acha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ambie ya Rabbi, sina kazi, nimepata kazi, lakini kazi niloipata kwangu si kazi, kwa sababu haikuridhishi wewe. Utaona manufaa yake. Leo wallahi kuna watu wamefanya kazi za haramu, kazi za magendo, sasa wamekuwa mara maradhi haya, mara maradhi yale, hichi hafai. Kuna msemo wa Kiarabu husema man akala bibatilin jaa bihaqqin. Sikizeni uzuri hunu msemo. Man akala bibatilin, yoyote atakayekula kwa ubatili, yani ukala kitu si haki yako, ilikuwa haifai wewe ufanye kazi ile, jaa bihaqqin, utashikwa na njaa na wewe mwenyewe umejichagulia. Si lazima utashikwa na njaa kwamba huna cha kukila, hichi hakikufai, hichi cha kudhuru, hichi na uloleta nyumbani wewe umetoa pesa zako kazinunua, lakini ma karibu, kuleni wanangu. Kwa nini mama wewe kila siku atunulia skirimu ya huli? Mwanangu mimi sipendi, si kwa hupendi, hazikufai. Hichi kutia cholesterol sijui, hicho kutia sijui pumu, hicho kutia sijui pressure, hicho kutia, yani washikwa na njaa, wakaa na njaa kwa kutaka wewe mwenyewe. Kuna watu yaani dawa mpaka zitie kwenye hii sahani. Tena dawa utafikiri ni za LGBTQ, zina rangi zote za ulimwenguni.
Si dhihaka wallahi. Kuna watu wakitaka kula madawa tele nini, walikula dhulma, walikula kitu kisostahiki. Leo Mungu anawatesa kwa kustahiki, kwa sababu Waswahili kwambia mwiba wa kujidunga huambiwi pole. Mtu mima amejidunga mwenyewe, amechukua mwiba akajidunga, kisha ai, usikwambii pole, kwambia tamu, tia tena uangalie. Kwa hiyo haifai, na kazi yoyote umeona hii haifai, iache kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na hutokosa kitu. Mimi nirudie tena kumalizia, naomba msamaha, nimechelewa, lakini ilikuwa si makusudio yangu. Lakini inshallah kwa hichi kidogo tulozungumza, poleni kuwaweka. Najua wengine mtaniombea msamaha kwa waume zenu huko. Maana shule shekhe akija bwana Saturday watu takuketi. Si haba hapa kuna Saturday, si haba. Ni pangine na akiwa mtu salala uyatafuta marungi mpaka huko ni hasidi. Mungu amekuafu we bado huku yatafuta. Maanake yuzi mmemsikia mtu akiniambia huzanywa kwa ratili kama dhahabu. Salala jamani, ni wanafia mpaka huku wameyaleta. Subhanallah. Huzanywa, ameniambia huzanywa kwa ratili, ile ratili ya kupimia dhahabu ndio ipimiwa. Kaambia sio anganulia wake zao dhahabu kila wiki. Lakini basi mahasidi tu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ya Rabbi, kila amali ya kutuweka karibu na wewe tuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na wewe ya Rabbi tuweke mbali nayo. Ya Rabbi, tukundulie katika riziki zetu, tupambie katika tabia zetu. Ya Rabbi, tupe kupendana. Ya Rabbi, tupe kuheshimiana. Ya Rabbi, tupe kusaidiana. Ya Rabbi, tupe kuwaheshimu na kuwakumbuka kwa waliotangulia wazee wetu, wale wazee wao ambao bado wako hai, ya Rabbi wape umri mrefu katika taa, na wale waliotangulia ya Rabbi wafikishie mazuri yao katika makaburi yao. Tupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na naishukuru kamati, mnaita kamati gani?
West London
West London, West London Swahili Community Association Westcha. Nimepata 20 ewe 30 09 2023. Inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie na iwe ishikane zaidi. Shikanani jamanini, shikanani. Muhimu ni wa'tasimu bihablillahi, umoja ni nguvu. Shikanani kibiashara, shikianani kimishawara, shikianani kwa msishikane katika kuzikana tu. Maanake mashallah katika mazishi utakuta Waswahili tele, lakini katika shida, katika tabu, shikanani. Na mtu akiwa anajaribu kuharibu jina lenu, msimkubalie, msiache jina lenu likaharibiwa kwa ajili ya fulani. Ahsantum.